النوادي والحسوة الحسنة والقدوة المثلى شرف الحواضر والبوادي زينة النوادي حظم حادي وحفظ الحادي. يا طريبا، يا طريبا ملأ الدنيا اسمه وخدا لحما على كل شفاء وخد زهرته مستورة لتلقاها عروات عمرواه. أما بعد، إخوة الإسلام عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu, nakuombeni kama jana mlokaa kule msikae huko, msirudie tena kukaa huko, njoeni mkae hapa. Waislamu nyinyi msikae huko. Kama nyinyi mnampenda Allah, kama nyinyi mnampenda Mtume Muhammad, msikae huko. Labda wale ambao hawampendi Mtume ndio wakae huko. Mpate baraka za malaika kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sema insha Allah, sema insha Allah, sema insha Allah. Ndugu zangu katika iman, naendelea na mada yangu ya jana, lakini nitaelezea kuhusu dalili za kiyama. Ya sita, sura ya sita Al-An'am, aya ya 158, Allah anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikat au ya'ta rabbuka au ya'ti ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khayra qul intadhiru inna muntadhiruna. Allah anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyakum almalaikat, wanangoja jingine ili wafikiwe na malaika, au yata rabbuka, au wafikiwe na mola wako, au yati ba'dhu ayati rabbika, au ziwafikie baadhi ya aya za mola wako. Yauma yati ba'dhu ayati rabbika, na pindi zitakapofikia baadhi ya aya za mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, haitamfaa mtu imani ya nafsi yake. Lam takun amanat, hata kama ataamini, min qablu au kasabat, kwanza kabla ya hapo hakuwa mwenye kuamini. Fi imaniha khaira, na imani yake hata kama iwe ya khari, hata kama imani yake iwe ya khari. Qul intandhiru, Allah anamwambia Mtume, sema ngojeni, inna muntadhiruna, nasi tunangoja. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, dalili za kiyama, dalili za kiyama. Allah anasema hal yanzuruna, katika aya hiyo Allah anasema hao wanangoja jingine ili wafikiwe na malaika au wafikiwe na Mola wako au ziwafikie baadhi ya aya za Mola wako, na pindi zitakapofikia baadhi ya aya za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, haitamfaa mtu imani ya nafsi yake. Lam takun amanat min qablu au kasabat, hayakuwa kabla ya hapa hakuwa mwenye kuamini. Fi imaniha khaira, hata kama imani yake iwe ya kheri. Qul intadhiru, sema ngojeni, nasi tunangoja. Ndugu zangu, Dalili za kiyama. Inatakiwa tuamini ya kwamba Allah anamwambia mtume atuambie sisi kwamba sisi tunangoja nini? Tunangoja tufikiwe na malaika na tuamini kwamba Allah yupo, au yeye Allah mwenyewe afike hapa duniani ndo sisi tuamini kwamba Allah yupo? Au ziwafikie baadhi ya dalili, au ziwafikie baadhi ya aya za Mola wako. Allah anaeleza, na pindi zitakapofika hizo dalili ambazo ni dalili za kiyama, pindi zitakapofika, Allah anasema haitomfaa mtu imani ya nafsi yake, hali kuwa kabla ya hapo hakuwa mwenye kumwamini Allah, hakuwa mwenye kumwamini mtume, hakuwa mwenye kuamini malaika. Hata kama imani yake ni ya kheri, Allah anasema ngojeni, nafsi tunangoja sisi, tungoje siku hiyo, siku ya dalili za kiyama. Nataka nitoe kisa. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa juu ya ghorofa, lakini masahaba wake walikuwa chini ya ghorofa lile. Masahaba walikuwa wakiongea ongea, Mtume akawasikia. Mtume akashuka chini akauliza masahaba wake, mnaongea nini? Masahaba wakamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Habiballah, sisi tunaongea kuhusu kiyama. Mtume akawaambia, eleweni, siku ya kiyama haitotokea, kiyama hakitakuja mpaka zifike dalili za kiyama, dalili za kiyama. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Mtume akawaambia masahaba wake, jua kila siku hutoka mashariki, huchomoza mashariki jua, lakini huzama magharibi. Kama hili jua sasa hivi linakwenda kuzama kule magharibi. Sasa Mtume anaeleza jua likizama kule linaenda kumsujudia Allah, linamsujudia Allah kwa maana linamwabudu Allah. Jua hili ni kiumbe cha Allah, likishamsujudia Allah mpaka asubuhi. Asubuhi ikifika linamwambia, ya Rabbi, nipe ruhusa ya kwenda duniani nikawape mwangaza, nikawape mwanga watu katika dunia yako. Allah anaiambia, anamwambia jua, nenda. Jua likipewa ruhusa ndio jua linachomoza sasa mashariki na kwenda magharibi. Likizama kule magharibi linakwenda kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume akaeleza itafika siku ambayo jua litakwenda litazama magharibi, huko magharibi baada ya kuzama litamsujudia Allah mpaka asubuhi, mpaka asubuhi. Jua zama magharibi, baada ya kuzama magharibi litamsujudia Allah. Baada ya kumsujudia Allah litamwomba, ya Rabbi, nipe ruhusa ya kwenda duniani nikawape mwangaza watu. Allah ataliambia jua, usiende, baki. Jua litabaki. Sisi duniani kutakuwa giza tupu, na mwezi pia litaambiwa baki, hakuna kwenda duniani. Hapa kutakuwa ni giza tupu. Chakachaka nini sasa? Ndugu zangu katika imani, watafurahiaje aliyekuwa anaelezea kuhusu dalili za kiyama? Nadhani dalili za kiyama ni mchezo, nyinyi mnachekacheka. Tutakuwa tuonani, ni giza kabisa, giza kwa muda wa siku 40. Lakini kuna riwaya nyingine inasema Kutakuwa giza siku 3, lakini kuna riwaya nyingine inasema siku 40 giza tupu. Ndugu zangu katika imani, dalili za kiyama ni nzito. Ndio maana mimi nikawa nawauliza mnachekacheka nini? Maana dalili za kiyama ni nzito, giza hatuonani kwa muda wa siku 40. Baada ya hapo Allah atamtuma malaika. Malaika, ya malaika, nenda kamwambia kiumbe changu jua, na kamwambia kiumbe changu mwezi, kawaambia wote nimewapa ruhusa ya kwenda duniani, lakini wasipite njia ya kutokea mashariki, wapite njia ya kuchomoza magharibi. Sallu ala nabii. Malaika ataenda mpaka pale, ataniambia jua, Allah amekupa ruhusa ya kwenda duniani, lakini pia usipite njia ya kuchomoza mashariki, pita njia ya kuchomoza magharibi. Jua litachomoza mashariki na kuzama magharibi. Jua litachomoza magharibi na kuzama mashariki. Jua, shazoea jua linachomoza mashariki na zama wapi? Magharibi. Lakini katika dalili za kiyama jua hili litachomoza huku magharibi alafu litazama huku mashariki. Dalili za kiyama ni nzito, lakini jua halitokuwa kali kama hivi lilivyokuwa kali. Yaani mchana itakuwa kama ile asubuhi asubuhi. Unajua ile asubuhi asubuhi jua ile kidogo kidogo sio kali sana. Pale jua ndio mchana unaangalia, mbona sasa hivi saa 7 alafu jua sio kali. Dalili za kiyama hiyo. Ukiona hivyo, baada ya kuona tu giza tu siku 40, alafu ukaona jua linachomoza magharibi, jua ya kwamba dalili za kiyama zishafanyaje? Na dalili za kiyama zikifika, dalili za kiyama zikifika, mtu akifanya istighfari haikubaliwi. Ndio ukitenda maovu, tena maovu, Allah anakuachia dalili za kiyama zikifika tu, kuna dalili kubwa, Mungu yupo bwana, ukafanya istighfari, ya Rabbi nakuomba unisamehe. Allah atakwambia vipi? Muda wote ulikuwa wapi? Ndio unakuja kukumbuka sasa hivi eh? Muda wote ulikuwa wapi? Ndio unakuja kukumbuka sasa hivi. Kwa hiyo huu ndo muda, huu ndo muda wa kufanya istighfari, ya Rabbi tusamehe, muda huu. Sio dalili za kiyama zikifika ndio wanafanya istighfari. Sio hivyo. Ndugu zangu katika imani, tuombe Allah tunusuru, tuombe Allah tunusuru. Semeni amin, semeni amin, semeni amin. Na insha Allah Allah atatunusuru. Semeni insha Allah, semeni insha Allah, semeni insha Allah. Ndugu zangu katika imani, dalili za kiyama, hiyo ni hadithi Mtume ndio anaeleza hivyo. Dalili ipi? Allah anasema fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bidukhanin mubin yakhsha an-nasa hadha 'adhabun alim rabbana kshif 'anna al-'adhab inna mu'minuna anna lahum dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin. Ndugu zangu, Allah anasemaje? Fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bidukhanin mubin, basi ngojeni siku ambayo mbingu itatoa moshi wa waziwazi. Yakhsha nnas, moshi huo utawafunika watu wote. Hadha adhabun alim, na hiyo ni adhabu iliyo kali. Rabbana, wanadamu watamwomba Allah mola wetu, kishfa anna al-adhab, Allah atawaambia anna lahum dhikra, ni nini faida ya kukumbuka kwenu? Waqad jaahum rasulun mubin, hali kuwa walikwisha wajia mitume wa waziwazi, walikuwa wakiwabainishia nini haki. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu, toka wapi sisi? Jichunguze, fanya matendo mema, mcha Allah kabla ya hizo dalili za kiyama hazijafika. Ndugu zangu, dalili za kiyama zipo karibu, na hata kiyama chenyewe kipo karibu, na akitokee kiyama mpaka dalili za kiyama zenyewe zitokee. Allah anaeleza, hiyo ni kauli ya Allah. Allah anasema, anamwambia Mtume, ngojeni siku ambayo mbingu itatoa moshi wa waziwazi, utafunika watu moshi huo, na hiyo ni adhabu iliyo kali. Watamwomba Allah, ya Rabbi, wanadamu watamwomba Allah, tuonyeshe hii adhabu, hakika sisi tutaamini. Allah atamwambia, nini ni faida ya kukumbuka kwenu? Alikuwa walikushawajia mitume, walikuwa wakiwabainishia haki nyinyi. Moshi, mbingu, mbingu, mbingu itatoa moshi, itatoa moshi tena wazi wazi, moshi mwingi wa wazi wazi, moshi mwingi utawafunika watu wote dunia nzima, na hiyo ni adhabu iliyo kali. Sasa wanadamu baada ya kuiona sasa hii adhabu ni kali kweli kweli, watasema ya Rabbi, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya mwenye huruma, tuhurumie sisi. Sisi tunapata shida ya Rabbi, tuondoshe adhabu, hakika sisi tutaamini ya Allah. Allah atawaambia mlikuwa wapi nyinyi? Nini ni faida yenu ndio mnakumbuka sasa hivi? Muda wote mlikuwa mjakumbuka, hayakuwa walikwisha wajia mitume wazi wazi, mlikuwa mkiwapinga. Dalili za kiyama zipo, zipo na zitatokea, na ziko mbele yetu, ziko mbele yetu. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo inatakiwa tufanye mambo mema ndugu zangu, lakini moshi huo inavyosemekana utatoka katika ule moto, moto wa Jahannam ndo utatoa ule moshi, ule moshi utakuja duniani hapa, ndo utatufunika watu wote dunia nzima moshi. Na unaambiwa moshi wa moto wa Jahannam, ule moshi wa moto wa Jahannam sawasawa na moto wa huku duniani. Moto wa huku duniani kule ni moshi, ndo moshi ule ambao huku duniani ndo moto, tunadhani moto, huku kule akhera ni moshi. Ule moshi sasa ndio utakuja huku duniani utatufunika sisi wote, lakini kwa wale waja wema itakuwa hawana shida. Waja wema itakuwa hawana shida. Kwa waja wema ni kama mafua tu, kwa waja wema mafua. Sasa tufanye matendo mema ili tuwe waja wema, ili uomoshe hiyo dalili za kiyama zikija katika wakati wetu sisi, huo moshi huwa kama mafua, na mafua tu kwetu sisi. Inshallah tufanye matendo mema, muda ni huu wa kufanya matendo mema. Ndugu zangu katika imani, lakini moshi huo kwa wale watu waovu utawapasua mapua yao.
Waganga tu, kwa waganga tu, yaani Allah anamweka pembeni.
Subhanallah. Allah.
Kwa wale wanakwenda kwa manabii feki, wakati Allah amesema ya kwamba manabii, anasema nabii wa mwisho ni nabii nani? Ni Muhammad. Waliokadhibisha aya za Allah, na siku hiyo mapua yao yatapasuka na midomo. Waislamu, dalili za kiyama ziko mbele yetu, lakini dalili nyingine ya kiyama, dalili nyingine ya kiyama, Allah anasema wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Allah anasema wa idha waqa'a alqawlu alayhim, wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nas kanu biayatina la yuqinun. Ndugu zangu,
Sasa
wa idha waqa'a alqawlu alayhim, wa idha waqa'a alqawlu alayhim, wa idha waqa'a alqawlu alayhim.
tupite nyuma ya kamera.
Ndugu zangu katika imani, Allah anasema pindi muda utakapofika, pindi muda utakapofika. Muda upi? Nitaeleza katika sherehe. Sema insha Allah, sema insha Allah, sema insha Allah, sema tena insha Allah. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema pindi muda utakapofika, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi. Allah anasema ya kwamba tutamtoa mnyama katika ardhi, tukallimuhum anna an-nas. Sikiliza, nisikilizeni, iko kipande, kisikilizeni vizuri kwa makini, afu msikie, mfikiri huyo mnyama alishawahi kutokea. Mnyama yupi? Allah anasema mnyama huyo tukallimuhum, ataongea, anna nnas, na watu, kanu biayatina la yuqinun. Kwa nini? Kwa sababu watu wenyewe hawana yakini na aya za Allah, wanafanya maasi maasi tu maasi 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 juu ya maasi. Hiyo ni kwamba Allah anasema kwamba pindi muda ule utakapofika, Allah atamtoa mnyama katika ardhi, ambaye mnyama huyo ataongea na watu, kwa sababu watu hawana yakini na Allah na hawana yakini na aya za Allah. Muda utakapofika, Allah atamtoa mnyama. Mnyama gani alishawahi kutokea alafu akaongea na mtu? Sasa inaposemekana huyo mnyama katika dalili za kiyama atatokea katika ardhi, ataongea na wewe. Kama ni Mnyamwezi ataongea na wewe Kinyamwezi. Kama unajua Kiswahili tu basi ataongea na wewe Kiswahili hivyo. Kama ni mzungu ataongea na wewe Kizungu.
Naam.
Kama ni Mchina ataongea na wewe Kichina. Shusha hivyo hivyo ataongea na wewe Kichina.
Sallallahu ala Muhammad.
Ndugu zangu katika imani,
Allahu samad.
mnyama ataongea na watu. Ya ikhwatul iman, dalili za kiyama. Sasa Allah atakapoona sasa nimewaletea watu hadi watoto wadogo, lakini hawaelewi.
Subhanallah.
Nimewaletea watoto wadogo wanafikisha ujumbe wangu mimi. Kama mimi ndio nitakuwa shahidi siku ya Kiyama
Allahu samad.
pale kwenye kisimamo. Allah atawaambia ninyi watu wa Bungo, Bungo, mmoja wenu akitokea, we ya Rabbi, hajakuja hata mtu mmoja kutufikishia. Allah akamwambia hajakuja ndio. Akasema ndio ya Rabbi. Sawa, hajakuja. Sheikh Ramadhani njoo. Anakuja mimi basi.
Takbir!
Anakuja pale. Nakuja mpaka pale sasa. Allah anamwambia huyu ajaje huyu. Hilo mbona simjui mimi, ajaje huyu? Unaleta unafiki wako. Allah atamwambia ajaje. Atakuonyesha TV pale.
Subhanallah.
Wewe umekaa tena hapa kwa mmoja unakaa. Ndio kama hivi. Tazama zako, mtoto mwenyewe muangalie kwanza. Mdogo muangalie kwanza, hebu atoke zake. Sasa anakuonyesha huyu nani huyu? Ya Rabbi, sio mimi huyu. Duniani uliwaumba watu wawili wawili. Cheki binadamu alivyokuwa mbishi kani.
Allahu Akbar.
Uliwaumba watu wawili wawili duniani ya Rabbi, sio mimi huyu. Mimi Allah atakutajia sasa hadi kijiji chenu, hiki kijiji kinaitwa Bongo ndo nini?
Abdalla.
Bungu ndo kijiji au? Nataka kijiji.
Ndio.
Toba.
Kijiji cha Bunguwei.
Aya, Bungu. Ndio. Rabbi, yuko naishi Bungu lakini kwa unajua mambo unafikiri pale. Au ataleta hata viungo vyenyewe vitaongea. Mshangao kiungo kinaongea. Alikuwa azizi. Anaweza kufanya wa chapati au anaweza kufanya wa sisimizi. Allah anaweza. Allah anaweza bana. Allah ataleta viungo vitaongea. Ndio pale unaanguka unaingia motoni. Unasema tu hujafikisha ujumbe. Mimi hapa nafikisha ujumbe. Shahidi mimi nakuja pale pale. Allah anasema, "Ramadhan, njoo bana, nakuja mimi hapa." Mmoja wenu nataka akisema hivyo. Eba. Sasa Allah anasema baada ya kuona sasa watu wenyewe ni maelekeo watoto waelewi tu. Allah atawaletea sasa wanyama ataongea na nyinyi. Ndio kama ndio mtaelewa. Tafsiri yake Hasan al-Basri anaelezea kwamba mnyama huyo kichwa chake ni mfano wa ng'ombe dume. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri sifa zake. Sikiliza. Sasa nyinyi mnaongeongea nini? Tu. Niangalieni, nisikilizeni mimi. Bwana, nisikilizeni mimi kwa makini.
Insha Allah.
Lakini msichekecheke. Hapa hakuna kucheka. Mbona dalili za kiyama unacheka? Sasa tukuone hizo dalili za kiyama zitakapotokea, tukuone kama utacheka. Subutu. Hapa hakuna kucheka kwa sababu tunaelezea dalili za kiyama. Kuna sehemu za kucheka na kuna sehemu za kama sehemu ya ndoa, huwezi ukanuna hivi. Kwani dalili za kiyama ndo unakaa hivi unasikiliza kwa makini, hakuna kucheka. Kwa ndoa huwezi ukanuna nuna bwana, unanuna nini? Labda mwenye hasadi tu ndo ananuna. Lakini kuna dalili za kiyama unachukua unune kweli. Ndugu zangu katika imani, mnyama huyo kichwa chake ni mfano wa ng'ombe dume, macho yake ni mfano wa nguruwe, masikio yake ni mfano wa tembo, shingo lake ni mfano wa mbuni. Najua shingo la mbuni Mungu ndefu. Shingo lake ni mfano wa mbuni, Mfano wa simba. Mnyama huyo naelezea tena sifa zake, naendelea bado sio mwisho. Mkia wake ni mfano wa kondoo ya mbele, au tujumlishe yote, ni mfano wa ngamia. Miguu yake yote ni mfano wa ngamia, na miguu yake pia yote ni urefu wa dhiraa 12. Alafu katika mkono wake wa kulia atashika fimbo. Ushawahi kumwona mnyama ameshika fimbo anatembea naye hivi kama mzee? Siku gani? Labda pale Buguruni pale Dar es Salaam ndo ulitokea mnyama mbuzi ameshika simu anaongea na simu, si uchawi wa mbuzi tangu lini akashika simu akaongea na mtu? Tena zebra ongea na simu mbuzi. Sasa mnyama akashika fimbo kwenye mkono wake wa kulia, kwenye mkono wake wa kushoto akavaa pete ya Nabii Suleiman, akiweka alama nyeupe hapa hapa, alama nyeupe kwa ile fimbo ya Nabii Musa inaandika mu'min. Hapo ndo utajijua ni mtu wa motoni au mtu wa peponi. Ukiona amekuandika mu'min, sema alhamdulillah. Ukiona kwenye ile fimbo ya Nabii Musa ile, wala kwenye paji la uso wako umeandikwa mu'min, sema hapo naandika kafir kwenye paji la uso wako, yashirika sawa ni mtu wa motoni. Ndio hivyo mnyama wa maajabu. Katika dalili za kiyama hizo, dalili za kiyama. Sasa dalili za kiyama ziko nyingi, zipo 10 zitakapotokea hizo. Kuna dalili za masidajali huko, sitaenda huko. Kwa hiyo kuna dalili nyingi sana hizo zitatokea hizo. Baada ya kutokea hizo dalili, sasa ndio itakuja ile kiyama chenyewe ile kusambaratika. Maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo siku hiyo ni Allah. Hapa kuna Magufuli wala Samia, hakuna Magufuli wala Samia. Nasema kweli, hapo ni Allah ndio atajitamba. Tuambia vipi? Allah ataambia vipi sasa? Wako wapi walikuwa wakijitamba katika ardhi? Allah ataambia mimi hapa leo ndo ninamiliki leo, mimi hapa. Allah atanadi, atasema ana rabbukum al-a'la. Allah huyo siku hiyo huyo ndo mmiliki, siku hiyo atamiliki. Allah atasema ana rabbukum al-a'la, mimi ndo mola wa ulimwengu sasa, mimi ndo mola. Wachawi mnatuzungua, tapiga juu huko albadili. Baada ya hizo dalili sasa ndio itakuja kiyama. Allah atanadi ana rabbukum al-a'la. Wako wapi walikuwa wanajitamba? Ndio maana nimesema wanajitamba, wachawi wanajitambaga pia. Wakimroga mtu asema mimi hapa, mimi hapa, wachawi hao. Na ndio maana nimesema kwamba walikuwa wanajitamba, wanajitamba wakasema Mungu kwanza tumuoneshe kwamba sisi ndio tunaojitamba, wakatuzimia maiki.
Kesho inshallah.
Sasa nataka niwaambie hamtufanyi chochote wachawi. Ndio hivyo. Tuende nini?
Hapo kinyume.
Bwana inshallah tushia hapa. Mada ni ndefu hapo inatakiwa niende kuyama kule. Sema kesho hapa, sema inshallah. Sema inshallah. Sema inshallah. Inshallah. Kwa wapi wanaosema kwamba kesho niendelee na mada ya kiyama? Tuonyeshe mkono. Wote mashallah.
Allah ajalie. Na Allah akipenda, kesho nitaelezea kuhusu kiyama, nitaelezea pepo iko wapi, nitaelezea moto uko wapi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu, takbir! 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 Wallahi, huyo ni Shekhe Ramadhan, shekhe mtoto akiwa katika mji wa Bungu, wilaya ya Kibiti. Na miongoni mwa vitu ambavyo aliniambia leo asubuhi, kaniambia zamani mikoa hii ilikuwa na neema sana, lakini neema zimeondoka. Miongoni mwa kuondoka neema, ukame umezidi. Sheikh akasema kesho atanyanyua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mvua yenye neema. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Lakini akatukumbusha kwamba tusiendelee kufanya maasi. Ukasema bado mimi mzima, nitatubu kesho na kesho kutwa. Sheikh anasema dalili za kiyama zishafika, kama kuondoka duniani sio sasa hivi basi baadaye. Ananikumbusha shekhe, mshairi mmoja anasema dunia ni siku tatu. Siku ngapi? Siku ngapi? Mshairi anasema dunia ni siku tatu, kwa maana jana, leo na kesho. Lakini mshairi akasema usihangaike na jana kwa sababu jana imeondoka, wala usishughulike na kesho kwa sababu kesho huna uhakika wa kufika. Mshairi anasema hangaika na leo kwa sababu leo ndiyo uko nayo. Wale ambao bado hatujaanza kufanya ibada, tufanye ibada. Wallahi huyu mtoto atatushtaki siku ya Kiyama, na mwenyewe kashuhudia hapo, kasema mimi siku ya Kiyama kama kuna watu watakataa kwamba wajumbe wa Mungu hawajafika, mimi nitakuwa shahidi juu yenu watu wa Bungu. Sasa endelea kukomaa tu kuwa na kimada, wewe endelea tu kudanga. Ipo siku Mungu atakuambia Sheikh Ramadhani alifika Bungu. Tusemeni la ilaha illallah. Wale wote wanaoishi na vimada, shehe yupo kufungisha ndoa bure, hadai hela ya ubani. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Tusemeni tena inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini la pili, Sheikh akaniambia anataka kufanya dua, na kaona kuna watu wengi wana shida na wana matatizo. Kabla hajaenda kufanya dua ya pamoja, dua ya maji, Sheikh kasema atatoa ofa kuwafanyia dua.